Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari za michezo hapa, karibu
Naona ulipokuwa unazisoma, bahati nzuri na sisi ni wa michezo na
watu wa michezo. Tukajua labda nyie ni mawakili wasomi, mambo ya leo mdili na mambo makubwa makubwa zaidi, mambo ya
ya kisheria
serikali huko.
Hapana, hata sisi pia ni wanamichezo, na moja ya magazeti ulikuwa unayosoma hapa ni hii habari.
Ndio, ndio kwenye michezo, ndio Mwananchi,
Ningependa sana kuzungumzia hii habari ya rais wetu, namna ambavyo alikuwa na mchango mkubwa sana katika michezo, na nafikiri ataingia kwenye kumbukumbu kubwa sana ya nchi yetu, ile kwenye mechi ilikuwa ni kati ya Simba na Yanga, ambao mpaka ambayo rais wa FIFA alikuwa amekuja, na kwa sababu kwa Tanzania ndo mara ya kwanza akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa shirikisho la mpira duniani alifanikiwa kuja Tanzania na akawa amekuja amekaa naye pale.
ndio, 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 ndio kwenye michezo, ndio, ndio,
Nafikiri ilikuwa ni mechi ilikuwa ni sijui ni Simba na Yanga nafikiri, ambao
ndio ambapo Bernard Morrison alipachika kamoja chwa, alafu akaenda
yeah, ali na bahati nzuri rais wetu siku alikuwa amevaa jezi yenye Simba na huku Yanga.
na isitoshe hakuwa na shabiki wa timu fulani.
Kwa hiyo alionyesha kwenye gazeti hilo hapo ilikuwa inamuonyesha kabisa kwamba rais wetu na namna gani ambavyo alikuwa akisapoti michezo.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo ni moja ya kumbukumbu nzuri sana katika nchi yetu na inamuonyesha namna gani ambao alikuwa anasapoti sana michezo katika taifa letu.
ndio. Pengine labda unaweza kusema amechangia kwa kiasi gani, tukiachana na hizi nani, kwa michezo kwa ujumla.
Kwa kweli naweza kusema amechangia michezo kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ametoa sapoti kubwa, kwa maana ukija kuangalia tunaweza kuona ni kwa mara ya kwanza ukiangalia yani wachezaji chini ya miaka 18 wamefanikiwa kuingia ile AFCON, wameenda chani. Ukienda kwenye wakubwa tumefanikiwa kwenda chani, tumefanikiwa kwenda kucheza mataifa Afrika mwaka nani ilikuwa mwaka 2000 na ngapi, 18, 19 tumecheza no, ile ya mataifa Afrika ambayo tulikuwa na AFCON
Michuano ya chani AFCON na nadhani ilikuwa ni mwaka 2019 kama 19.
19. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada za kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo rais aliweza katika kipindi chake michezo iliamka, na hata sasa hivi tunaona bado tena tuko katika nafasi ambayo kama timu yetu itafanya vizuri na namna ambavyo inaendelea kujitahidi kwamba tuna uwezo mkubwa pia Kameruni mwaka 2022 tunaenda, na wala sina wasiwasi na timu yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hata rais huyu aliyeingia, kwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko nyuma, kama ambavyo nilivyoeleza, alikuwa ni yuko nyuma ya Magufuli. Kwa hiyo ile philosophy kubwa ya Magufuli ndio ambayo nayoamini atakayoenda nayo kuweza yani katika kila sekta ili kufanikisha hayo yote. Kwa hiyo mimi kwa kweli sina wasiwasi naye kwamba hata Mama Samia kwenye michezo huku atatufikisha mbali. Mwaka 2022 tunaenda AFCON.
Ndio, nadhani unaweza nikasema, naweza nikachangia hapo hapo. Pia tumeona kama kumekuwa na mabadiliko fulani ya vilabu. Tazama namna jinsi ambavyo Simba walikuwa na muda mrefu hawajafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mwaka 2018 19 walifanya vizuri wakafika hatua robo finali. Lakini hadi hivi sasa ukitazama kile wanachokifanya Simba, wapo kwenye hatua ya makundi ambapo sasa hivi wanatafuta pointi moja kufuzu kwenda hatua ya robo finali, kitu ambacho kinaonyesha kwamba mpira wa Tanzania ulikuwa na taswira kwamba unakuwa, lakini pia hata namna uwekezaji kwenye vilabu vyetu tumeona hata kwenye mabadiliko, hasa kwenye mabadiliko Simba ni klabu ambayo imebadilika kwa hali ya juu sana, lakini pia tazama namna jinsi ambavyo Yanga nao wanatafuta namna kwamba wanaweza kuwa kwenye hatua ya mabadiliko ili klabu iwe bora, iwe na ni klabu ambayo inashindana na vilabu vingine barani Afrika.
Umekuwa.
Na tunazungumzia Al Ahly ni moja ya vilabu vikubwa, TP Mazembe, Mamelodi Sundowns ambapo rais wao sasa hivi ambao amekuwa rais wa CAF. Unaona, pengine sisi wenyewe tungeona akina Mo Dewji, lakini pia ndo wangekuwa vipaumbele kwa ajili ni kweli amekuwa kipaumbele kwa ajili ya kukuza soka hapa nchini, lakini Madam, labda una kipi hasa kuzungumzia kwa sababu tulikuwa tumekutenga kidogo kwenye michezo au unapenda sana redi. Mchezo gani unapenda?
Mchezo naupenda, mchezo naupenda, mchezo naupenda. Unaujua mateka?
Unateka watu?
Mateka.
Ehe.
Huwezi kuujua mateka, lakini naamini Samia Suluhu atakuwa anaujua mateka.
Ndio. Ndio.
Mm.
Kwa hiyo unadhani atafanya vile ambavyo anataka?
Michezo tutaendelea vile vile na kasi ile ile.
Ndio.
Kweli kabisa.
Ndio, hizo ni taarifa ama tulikuwa hicho ni kipengele ambacho tulikuwa tunaangazia hasa kwenye nafasi ya kwenye upande wa magazeti, habari ambazo zimepewa kipaumbele sana, habari ambazo zimegonga vichwa sana, habari ambazo zimetrendi sana nchini kote, ikiwa bado tupo kwenye maombolezo ya kifo cha Mheshimiwa Rais mpendwa, rais aliyekuwa anawapenda watu, rais aliyekuwa anawapenda wa Tanzania, watu wote, rais ambaye yani alikuwa yani ni mtu ambaye ukimzaba kibao upande huu shavu la huko na kugeuziana la upande wa pili, kwa sababu ni rais ambaye alijitoa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Na nadhani hebu labda turudi hapa kwenye nani, kwa kuhusiana na hizi taarifa ambazo kwamba baada ya taarifa kutangaza Samia Suluhu. Kwanza wewe baada ya kuzisikia ilikuwaje kwaje? Yaani ulizipokeaje pokeaje uso?
Kwa kweli kwangu mimi nimezipokea vizuri kwa sababu hilo ni kwanza ni takwa la kikatiba, kwa sababu katiba yetu imeweka wazi kabisa kwamba pale endapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aidha atajiuzulu au kufariki, basi nafasi yake itachukuliwa na makamu wa rais. Na katiba yetu imeweka wazi kabisa kwamba ni hatua gani ambazo zitatakiwa kufanyika ili makamu aweze kuteuliwa, kwa hiyo maanake kupata baraka za katiba na kuanza kuiongoza nchi. Lakini baada ya hapo ndo kuna katiba pia imeweka mwongozo mwingine wa kwamba baada ya kwamba tumeshampata sasa rais, kwa sababu kuna rais, kuna makamu na kuna waziri mkuu na kuna mawaziri.
Waziri Mkuu. Ndio.
Sasa hapa hawa watu wote hawa walikuwa wanamtegemea mtu mmoja ambaye ni huyu rais. Sasa rais ameondoka, makamu anapopanda hapa juu, kwa mujibu wa katiba ni kwamba waziri mkuu naye anakuwa tayari na yeye anakuwa tayari anatoka, kwa sababu kwa mujibu anakuwa ni kama kiti chake kiko wazi, kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 53 nafikiri kama sikosei ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba inaelezea kwamba waziri mkuu kiti chake kitakuwa kiko wazi kama endapo rais atakuwa amefariki au amejiuzulu.
Anasogea sogea.
Kwa hiyo kwa kuwa rais sasa ameshafariki, maana yake ni kama hata ile baraza la mawaziri na lenyewe linakuwa limekufa. Kwa hiyo sasa inabaki sasa ni wakati wa mama ambaye tayari ameshakuwa ni rais, amekuwa sasa hivi ni rais, kuanza mchakato wa kumpata kupendekeza jina la makamu wa rais, ambao huyu makamu wa rais jina lake litapelekwa bungeni, na likipelekwa bungeni litatakiwa kupigiwa kura na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama watampitisha basi huyo makamu atakuwa naye ataapishwa naye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo pia shughuli nyingine tena za kuteua waziri mkuu na kuteua baraza la mawaziri na yenyewe litaendelea kufanyika sasa.
Ndio, pengine labda jinsi ambavyo umemfahamu Magufuli katika kipindi cha uongozi wake, kipindi ni mbunge hadi anakuja kuwa waziri. Unajua alikuwa waziri wa ujenzi, lakini hadi anakuwa rais. Magufuli labda unaweza wewe ulikuwa unamfahamu vipi? Alikuwa ni mtu aina gani?
Kwa kweli mimi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye alikuwa naweza kusema kwamba kisheria kuna kitu tunasemaga, kuna neno fulani la Kirumi tunasema ipso loquitur, yani things speak themselves. Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa akisimama anajielezea mwenyewe. Leo naweza kusema kwamba watu wengi sana tumepata shoku kwa sababu Tulivyopokea hizi taarifa baada ya yeye kutokana na kufa kwake, ni kwamba tulikuwa tumemzoea, ni mtu ambaye alikuwa yuko machoni mwa watu kila wakati, akiwa anafungua miradi, akiwa anafanya hiki. Yaani ni mtu toka hata akiwa waziri, ni mtu ambaye alikuwa na utendaji mkubwa sana na utendaji wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ulimfanya alikuwa machoni pa watu, ulimfanya akawa ni mtu ambaye anapendwa na watu, na namna ambavyo filosofi ya kwake aliyoitumia hapa kazi tu iliongeza hamasa kubwa, na ndio maana hata unaiona kwamba hata dunia leo hii inaweza kusema kwamba inaweza kusema imempoteza kiongozi mkubwa, kwa sababu ni kiongozi ambaye ulikuwa unamuona kwamba alikuwa anaipenda nchi yake, alikuwa anapenda kuona watu wake wamefikia sehemu fulani, na ndio maana alikuwa anatumia muda mwingi sana katika kuzunguka, kuwa karibu na watu, na ndio maana hata hizi siku chache ambazo hakuonekana iliwafanya watu waanze kujiuliza maswali mengi, huyu mtu yuko wapi? Kwa sababu tumeshamzoea. Kama hujamuona anafungua mradi, utamuona anafanya shughuli nyingine za kiserikali ambazo zilikuwa zinawafanya watu kumuona kila wakati machoni.
Kitu gani kikubwa ambacho wewe kwa wewe kama wakili, mwananchi, Mtanzania utakikumbuka zaidi ambacho amekifanya Magufuli?
Kitu ambacho naweza kukikumbuka, yani ambacho kitanifanya nimkumbuke kwa upande wetu wa sheria, nafikiri mwaka huu mwanzoni kuna ile wiki ya sheria ambayo huwa inafanyika kila mwaka, na maadhimisho yalifanyika Dodoma kule ambako alitoa tamko la kusema kwamba Kiswahili kitumike kama sehemu ya kuendesha mashauri mahakamani. Sasa ni mtu ambaye kwa nini ametoa tamko kama lile? Alitoa tamko kama lile kwa sababu ameangalia namna ambavyo Watanzania wengi wanapata tatizo wanapokuwa mahakamani katika kupata tafsiri halisi ya sheria zetu na kupata tafsiri halisi wa zile hukumu au oda zinazotolewa na mahakama au maamuzi madogo yoyote ambayo tunaita rulings au drawing order, yani maamuzi madogo rulings, kwamba mahakama imetoa maamuzi madogo ya aina fulani, inapoandikwa pale sasa mtu ambaye ni wa kawaida, sio mwanasheria, ambaye hana uwezo wa kumlipa mwanasheria, anapopokea ile hayo maamuzi ya mahakama, inabidi apate mtu ambaye atakwenda kumtafsiria kwamba nini kimeandikwa kule na either hakimu au jaji. Sasa ili kuondoa hiyo hali, ndo maana akaamua kusema kwamba Kiswahili pia kitumike kama sehemu ya kuendesha mashauri mahakamani. Lakini kingine ambacho kikubwa pia inaweza kusema amekitazama sana ni kuwasaidia mahakimu na majaji. Unajua hakuna kitu kigumu kama wewe jaji umekaa
Kesi.
unaandika kesi, mtu anaongea kwa Kiswahili alafu unatafsiri kwa Kiingereza. Ingawa pia na kwa Kiswahili ni kuna saa panakuwaga na ugumu kwenye, yani hata ukiambiwa tafsiri kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili panakuwa na ugumu, kwa sababu yani huwezi kuipata tafsiri halisi ya haraka haraka. Ndio maana na wenyewe kwamba labda kwa kuangalia vile, ndio maana ameweza kuona kwamba kuwarahisishia pia majaji kuwa na uwezo wa kuandika kile ambacho ni ambacho mtu amekieleza kama ni shahidi, kiwe na urahisi wa kukiandika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza kusema naweza kumkumbuka kwa hilo.
Ndio, na tunaweza kusema hadi hivi sasa tunaona Samia Suluhu tayari amekabidhiwa, ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo anakuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa rais kwenye nchi yetu, lakini pia alikuwa makamu wa kwanza mwanamke kuwa kwenye nchi yetu. Labda pengine inaleta taswira gani kwa wanawake wengine ambao wapo huku chini?
Ndugu mtangazaji, mimi naona kwamba inaleta taswira nzuri, na mimi nimekuwa, sijui kwa nini, nimekuwa na imani sana na naweza kusema kwamba nimekuwa na imani kubwa sana na Mama Samia kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu ataliongoza hili taifa Wa hali ya juu ambayo hata sisi wa Tanzania tutakuja kushangaa. Kwa nini? Ninauona namna ambavyo Magufuli alivyoiendesha na yeye alivyokuwa. Kumbuka waziri mkuu pamoja na makamu ni kama ndo watendaji wakubwa wa serikali. Kwa hiyo wao walikuwa ndio watendaji wakubwa, ingawa ulikuwa yawezekana hatuwaoni kwenye yale matukio labda ya kuzindua miradi, lakini hii miradi ili iweze kutimia mpaka rais anaenda kufikia pale anapoenda kuikagua ile miradi, lazima waziri mkuu au makamu wa rais hata yawezekana ameshafika pale. So mpaka uone kwamba kulikuwa kuna amesindikizwa pale na media akaenda kukagua, yawezekana alikuwa anafuatilia na ana watendaji wake wameshafuatilia na wameshajua. Kwa hiyo anapokuja sasa hivi hapa juu inakuwa kwake ni rahisi sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na kasi kubwa sana ya utendaji, na tutegemee makubwa sana kuona kwamba kwa muda wa miaka 4 pia ambao umebaki atafanya makubwa ambayo pia ataishangaza Tanzania na dunia.
Tumeona katika uongozi wa Magufuli alikuwa na misimamo, yaani akisema kitu amesema. Alikuwa ni mtu ambaye ni jasiri sana kwenye maamuzi, kwa kile ambacho amekipanga anataka kifanyike kwa wakati. Tumeona Mama Samia ni mtu ambaye anaweza kusema mtu wa Mungu. Ni mtu ambaye hana nani sana ile sio mkali sana, labda pengine hii inaweza kuwa ni nani, inaweza ni kuwa ni kwamba ataendeleza pale ambapo ameishia mheshimiwa.
Kwamba atalegeza? Hapana, mimi siwezi kusema kwamba Mama Samia ni mkali. Tena mimi kwa bahati nzuri, hata kabla ya kuingia kwenye hichi kipindi, kuna mtu mmoja nilikuwa nimekaa naye akawa ananiambia kwamba walikuwa wana semina fulani na wao na Mama Samia, anasema yule mama ni mkali sana. Yaani ni mkali kupita maelezo.
Mkali sana wa chini chini.
Ni mkali sana. Sasa ni watu tu kwa sababu tulikuwa tunamuona kwamba namna uongeaji wake unaweza ukasema kwamba atakuwa ni mtu ambaye labda atakuwa anashindwa kutoa kauli za kama ambazo rais wetu tunamuona alivyokuwa anatoa, lakini mimi naamini kwenye philosophy ambayo Magufuli alikuwa nayo ndiyo ambayo mama alionayo. Sasa tutegemee kuona makubwa zaidi. Yaani hilo swala la kutumbua, kwa sababu kutumbua sio mpaka uanze kushout, ni utendaji wa mtu na, yani utapoangalia utendaji wa mtu kwamba kama huyu mtu ana utendaji wake ni utendaji ambao haufuati misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sidhani kwamba kama mama atashindwa kutoa tamko la kusema kwamba namuondoa huyu kwenye nafasi hii. Hilo kwangu mimi sina, yani si.
Ukitazama kwa baadhi ya vyama vya siasa hapa nchini vimekuwa vikikomenti sana kumuunga mkono Samia Suluhu tofauti na Rais John Pombe Magufuli. Tumeona baadhi ya wanasiasa wakubwa kina Freeman Mbowe inaonyesha kwamba wanamuunga mkono sana Samia Suluhu. Labda inaonyesha picha gani kwamba kwa nchi itakuwa ya aina gani kutokana na hili linaloonekana, dalili zinazoonekana hizi?
Dalili mimi zinazoonekana ni kwamba unajua hata ukiangalia historia ya mama ni kwamba ni mtu ambaye toka uongozi wake kabla hata ya kuwa makamu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa baraza lile lilikuwa tume ya mchakato wa kupatikana kwa katiba ile ya Warioba. Sasa alifanya vizuri sana kule na alifanya mambo makubwa kiasi kwamba hata hao viongozi ambao unaosema ndio ambako wengi walimuona kwamba utendaji wake umekuwa ni mkubwa sana. Sasa imani yao kubwa ipo nafikiri pale kwamba atakwenda kutekeleza yale ambayo labda aliweza kuyasimamia pale wakati ule, lakini hilo linabaki kuwa chini yake. Siwezi kulizungumzia moja kwa moja kusema kwamba labda yeye sasa ndo ataenda, kwa sababu ana majukumu pia ya kiserikali, lakini pia ili nchi iweze kuendelea lazima pia hata hilo swala la katiba ataweza kukaa chini na kuweza kulitizama, lakini sio kwamba ni atakuwa na, sio kwamba ni mpole.
Ndio, labda ungependa kufahamu kwa kumalizia neno lako la faraja kwa Watanzania na watu wote duniani ambao Tupo kwenye majonzi makubwa, masikitiko makubwa ya kifo cha rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli.
Mimi naweza kusema kwamba tumempoteza kiongozi ambaye ni kiongozi mkubwa sana, na tumemwona kwamba ni kiongozi ambaye ameweza kufanya mambo mengi sana ambayo kwa mfano tukizungumzia miradi mingi ambayo ilikuwa ndani ya nchi yetu ilikuwa hailetei tija yoyote, kama alivyoanzisha, alivyojikita katika kulifufua shirika la Air Tanzania, alivyojikita katika kubana matumizi ya serikali, alivyojikita katika kubana ule usafirishaji wa yaani swala la madini ambalo sasa tumekuja kuliona kwamba limekuwa na tija kubwa sana. Kama tulikuwa tunaweza kwa takwimu ilikuwa mwaka jana serikali ilisema kwamba inapokea zaidi ya trilioni 1.5 kwa mwezi, maana yake ilikuwa ni ongezeko kubwa, ni jitihada kubwa ambazo yeye kama rais amezifanya. Kwa hiyo tunaona comment nyingi kutoka kwa marais wa jirani na mataifa mengine. Kwa nini zinatoka? Ni kwa sababu ni rais ambaye ingawa alikuwa hatoki nje, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakiona anakifanya kikubwa katika taifa letu, na ndio maana wana appreciate kwamba huyu kiongozi kuondoka kwake ni pigo kwa Tanzania, lakini pia ni pigo kwa Afrika na ni pigo pia kwa dunia, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaonekana anafanya vitu vikubwa, na ndio maana aliweza kama alipata mwenyekiti wa kuwa aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Ile pale ni kuonyesha kwamba wale hizi nchi zilimuona kwamba ni mtu ambaye ana maono ya kitu fulani. Kwa hiyo mimi naweza kusema hata hii jumuiya ya SADC inatambua mchango wake na naamini kabisa kwamba inasema tumepoteza mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo ukiacha kwamba ni msiba wa taifa, lakini pia ni msiba wa hizi nchi za Afrika ambazo walikuwa wanamtegemea kiongozi mkubwa kama huyu ambaye alikuwa na maono ya kuwafanya Watanzania na wananchi katika mataifa mengine waseme tunahitaji kiongozi kama. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja yuko nchi, nafikiri kati ya yuko nchi ya Mozambiki. Alikuwa amenipigia simu akaniambia siku moja, akaniambia, "Ase, unajua nyie mna rais ambaye ni rais mzuri sana. Sisi tukimpata rais kama huyu tungefika mbali. Kwa hiyo yani mshukuruni Mungu sana." Sasa ukisikia kauli kama hiyo inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ni kiongozi mzuri ambayo watu hata katika mataifa mengine walikuwa wanamuona ni kiongozi ambaye ni shupavu, ni kiongozi ambaye alikuwa amebeba maono makubwa sana. Na ndio maana alikuwa na ukiangalia hata alipokuwa akiwa kanisani alikuwa anatumia kauli zake nyingi sana kwamba tushikamane, na mbili akawa anasema tutengeneze amani, lakini tuipende Tanzania, tuwe na ile na uwezo wa kuweza kuipenda Tanzania yetu ili iendelee.
Naam, tuweze kuipenda Tanzania ili tuendelee zaidi.
Tanzania.
Naam, hayo ni maneno yake wakili msomi, wakili mbashara kabisa, kaka asiye na roho kama wajumbe. Mtu ambaye ni kweli amezungumza vitu vingi sana, vitu ambavyo ni vitu vizito, ni mambo ambayo ni makubwa sana, akimwelezea Mheshimiwa Rais mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kutokana na kile ambacho kwamba kwa hivi sasa hatunaye tena. Lakini nikukumbushe tu kwamba unaitazama hii ni The Judges TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea hapa hapa. Ikiwa jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa nakuletea na kuongozea kipindi hiki moja kwa moja, lakini pia nilikuwa naye mgeni wetu ambaye anaitwa
Paul Elias wakili.
Paul Elias, lakini pia tulikuwa na madam ambaye ametoka kutokana kaendelea na majukumu mengine huko. Sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba bwana rais wetu ametutoka. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amin.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.